Haleluya, mtu wa Mungu, naomba niongee kiufupi kidogo, maisha yangu ilikuwaje, sasa nikoje, yani ilikuwaje kuwaje mpaka nikatokea leo hii niko hivi. Kifupi tu kidogo ni kwamba kabla ya wokovu nilikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ni msela kweli kabisa. Nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambaye ana jeuri nyingi kweli, lakini pia nilikuwa ni mmoja ambaye kati ya watu ambaye kidogo nilikuwa ni wakati wote utanikuta ni naimba imba naimba imba hip hop naimba imba hip hop, ni kama vile chizi, ni kama vile chizi kichani zinavyotaka zimluke, ndio kwa sehemu nilivyokuwepo. Lakini pia kuumwa, yani jambo la kuumwa ilikuwa ni kawaida, ni kwamba unajua ni ndivyo tulivyozaliwa, ni kwamba mtu kuumwa ni kawaida, yani Mungu ndivyo alivyoumba, ni kuumwa ni kawaida, yani ni kawaida. Lakini pia ni mmoja kati ya mtu ambaye nilikuwa na maisha ya lafu nyingi, lakini pia tamaa kujaa kichwani, mawazo mabaya, mawazo machafu, mawazo ya hovyo ilikuwa ni kawaida. Nikajua ndivyo mwanadamu alivyoumbwa hivyo. Lakini baada ya kukutana na wokovu tu, hali zikabadilika. Hali zikabadilika kwa namna nilivyokuwa naishi mwanzo, hali zikabadilika kabisa, zikabadilika kabisa. Ndipo likatimia lile Wakorinto wa pili 5:17. Ngoja nisome mara moja hapa. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili ule mstari wa ile sura ya 5 na ule mstari wa ile sura ya 5 na ule mstari wa 17, anasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa ni mapya. Hapo ndipo nilikuja nikaamini kwamba kweli kabisa mtu akiokoka kweli kweli kabisa, yani akichukua yale maamuzi kabisa ya kuamua kuokoka kweli kweli, Wakorinto wa pili 5:17 lazima litimie. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa ni mapya. Ya kale nini? Maisha ya kale yamepita, tazama sasa ni mapya. Ndipo nikaja kuamini kwamba kweli kabisa, kweli kumbe mtu akiokoka kweli anabadilika kweli kweli, anabadilika kweli kweli. Acha huu wokovu wa kisela, acha huu wokovu wa mitaani, si usemee huo, na usemea wokovu ambao Kristo aliuleta, ambao aliuleta kwa lengo la mwanadamu abadilike kabisa baada ya kumpokea yeye. Lakini pia Mathayo 15, Mathayo 11, Mathayo 11 na ule mstari wa 28 anasema kwamba, ngoja niikute Mathayo 11 na ule mstari wa 10 na wa 28. Mathayo 11 na ule mstari wa 28 anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hebu ngoja nirudie. Mathayo 11 na ule mstari wa 28 anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndipo nikaja kutambua kwamba kweli kabisa mtu akichukua kabisa maamuzi ya kuokoka, ukichukua maamuzi kabisa ya kuokoka kweli kweli kabisa, lazima Yesu akutue mizigo kabisa, lazima akutue mizigo, akutue mizigo ya magonjwa, lazima akutue mizigo ya hasira, lazima akutue mzigo wa tamaa, lazima akutue mzigo wa shauku zako zile ambazo mwisho zina namna ya kuleta majuto. Lazima akutue hizo hizo, lazima akutue kabisa. Lakini pia nikaja kujua alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Sio huo uzima ambao na wavuta bangi huwa nao. Sio ule wa kujikaza, sio ule wa kujikaza, ule wa mimi ni mzima, lakini unaona kabisa huyu mtu ni kweli kabisa ni mzima kwa kinywa, lakini mbona kachoka huyu, lakini mbona moyo wake ni kana kwamba una maumivu, ni kana kwamba anaumia, ni kana kwamba anateseka, lakini anajikaza. Si usemee huo ambao unakufanya uwe na vitu fulani vinavyokutesa. Mfano unavuta bangi, mfano unakunywa pombe. Si usemee huo, si usemee huo, si usemee huo. Anasema kwamba tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu na dhambi yetu. Zaburi 103. Hayo ndio maandiko yaliyotimia kwenye maisha yangu. Yani ni jambo la uhakika kweli kweli, la uhakika sana, la uhakika sana. Yani alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Ni uhakika yani uhakika kuliko, ni uhakika sana. Yani ni moja kati ya mtu, mimi ni moja kati ya mtu ndio, licha kipindi wakati mtoto nilizaliwa na sijui naweza kusema nilizaliwa, sijui nililisi, sijui na kikohozi fulani hichi, kikohozi fulani ambacho kina kuangua hapa kwenye koo hapa. Yaani ukikohoa ni kinakuangua kwa nguvu. Karibu miaka yote nimezaliwa ninacho, lakini pia nimeishi ninacho, lakini pia shule ya msingi niliosoma nao shule ya msingi wanajua, niliosoma nao sekondari wanajua. Nilikuwa na kikohozi ambacho ni kikinipata tu lazima nitaabike, lazima uwe ndo mwanzo wa homa kuniingia. Lakini Kristo, baada tu ya kumpokea Kristo, baada tu ya kuishi kwa njia zake, akanipa uzima ambao sielewi hata kilipoteaga wapi. Ngoja nisome Zaburi 103 na ule mstari wa 3. Zaburi 100, Zaburi 103. Zaburi 103 na ule mstari wa 3 anasema, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Huu ndio Yesu ambaye ukimshika kiuzito, ukimbeba kiuzito kabisa, ukimbeba kiuzito. Hapa anasema Zaburi 103 mstari wa 3 anasema, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, yote, yote. Akuponya, sio akutibu. Kuna tofauti kati ya kuponya na kutibu. Hospitali zinatibu, ndio maana unarudi tena. Lakini Yesu anasema akuponya, maanake haurudi tena. Yani ukishatoka haurudi tena, haurudi tena. 100 na Zaburi 100, hiyo ni Zaburi 103 mstari wa 3 anasema, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Niliosoma nao mnajua kabisa. Ilikuwa nasumbuliwa na kikohozi sana sana, yani kilikuwa kinakwangua kwenye koo, lakini kwa sasa sielewi hata kilipotelea wapi. Na ile kuumwa umwa, yani kuumwa umwa, yani iliyokuwa ni kawaida, Iliyokuwa nishasahau na kusahau. Huyu ndio Yesu ninayemsemea, huyu ndio Yesu ninayemsemea. Acha simsemee huyo, siusemee huo wokovu ambao ni wa kuendea kanisani, ni wa kuendea kanisani labda ni baada tu ya siku ya ibada imefika, ni kwenda tu kanisani kimkumbo, kuabudu kimkumbo. Siusemee huo, namsemea Yesu. Yesu akuponya magonjwa yako yote, akusamee maovu yako yote. Turudie tena, niendelee, ngoja niendelee. Hapo ni kwenye swala la uzima. Yesu alikuja kufanya nini? Alikuja kutupa uzima ambao hautateteleshwa teteleshwa, hautatikiswa tikiswa, hautatikiswa tikiswa na chochote, na chochote. Alikuja kutupa uzima. Hilo ndo jambo la kwanza kabisa la mtu aliyemaanisha kabisa kwenye wokovu. Jambo la kwanza kukutana nalo ni uzima ambao ni wa uhakika sana, ambao si wa kuteteleshwa na chochote. Ngoja niendelee. Yohana 10 na ule mstari wa hapo ndipo ujiulizage kwamba umeokoka ili iwaje? Mimi sisemei huo wokovu ambao unaokoka kwa shauku fulani kwamba niokoke ili nikapatiepo mchumba huko, niokoke ili nikajengepo nyumba huko, niokoke ili ni maisha yangu yaende vizuri. Siusemee huo ni wokovu wa wahuni huo. Huo ni wokovu wa kisela huo. Huo ni wokovu wa mtaani huo. Mimi siusemee huo, na usemee wokovu kweli. Wokovu alioleta Yesu mwenyewe. Jambo la kwanza alikuja kutupa uzima ambao ni wa uhakika, usioteteleshwa na chochote. Yohana 10 na ule mstari wa 10 anasema, hiyo Yohana 10 na ule mstari wa 10 anasema, mwizi huja tu kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Anasema nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele tele. Yani tele, yani tele tele. Sio tu kuwa na uzima, bali wawe nao tele. Kwa kweli mpaka sasa nimeuona uzuri wa Yesu. Uzuri wa Yesu. Anaposema nilikuja ili muone wawe na uzima kisha wawe nao tele. Nimeuona kwa sehemu, kwa kipande fulani nimeuona. Kwa kipande fulani nimeuona. Kwa kipande fulani nimeuona sana, nimeuona sana sana. Sio kidogo sana, sio kidogo my dear. Sana sana, uzima ambao ni sana, ni mwingi sana, ambao huo niwe na hela nisiwe nazo, hauondoi ile raha nilionayo, raha nilionayo, hauondoi. Lakini pia na usemea wokovu kabisa, wokovu ambao Yesu aliuleta, ambao alikuja ili kutubebea mizigo, kutuponya magonjwa. Alikuja kutupa uzima ambao ni usiotetereshwa na chochote. Asiusemee huu ambao ni unaabudu lakini bado tamaa zipo pale pale, bado magonjwa yapo pale, bado miwani ipo pale pale. Siusemee huo, siusemee huo. Huo wa kisela huo, huo wa kihuni huo. Hebu ngoja niendelee. Mathayo 8:14. Ngoja niende haraka haraka ili kukimbizana na nyie. Mathayo 8:10 Mathayo 8 Mathayo 8:14 anasema kwamba Ngoja nianzie pale 14, ila pointi kabisa ipo ule mstari wa 17. Pointi kabisa ipo mstari wa 17. Hebu ngoja nianzie 14. Anasema, na Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani akiugua homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. 16. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa wagonjwa. Hilo ndio jambo la kwanza kabisa, jambo la kwanza kabisa ambalo Yesu alikuja. Yesu alikuja la kwanza kabisa, wawe na uzima, kisha wawe nao tele tele. Pointi kabisa 17 anasema, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. 17 anasema, ili timie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu, aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Ndio jambo la kwanza kabisa ambalo Yesu alikuja kwalo, ni kutupa uzima, uzima ambao ni sio wa kuteteleshwa na chochote, na chochote. Ndio maana alikuja kuyachukua madhaifu yetu. Nakumbuka tu enzi hizo kabla sijaokoka, yani kwa mnyonge mnyonge sana, yani mnyonge sana, yani naishi kabisa na ndugu zangu mtakuwa mnajua hilo, ni hata pia niliosoma nao mtakuwa mnajua hilo, nilivyokuwa mnyonge kweli, yani mnyonge mnyonge kweli, mnyonge mnyonge kweli, mnyonge kweli. Lakini anasema alikuja ili kuchukua unyonge wetu, kuchukua unyonge wetu, kuyachukua madhaifu yetu, madhaifu yetu, kuyachukua madhaifu yetu. Hebu ngoja niongeze na nyingine, ili ndipo ujue kabisa kweli Yesu alikuja kutupa uzima. Alikuja, yani alituokoa ili tuwe na uzima, uzima, uzima kweli, uzima kweli, uzima wa uhakika, uzima usioteteleshwa na chochote, usioteteleshwa na chochote. Isaya, ngoja niisome hiyo Isaya 53, 53. Kwa nisome hiyo Isaya, Isaya 53, Isaya 53 na ule mstari wa kwanza na ule mstari wa 4 na wa 5. Isaya 53 mstari wa 4 na wa 4 na wa 5 anasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. 5 anasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, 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 na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, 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 tumepona. Hebu nikwambie, nikutie tu, yani nikuhamasishe tu mtu wa Mungu kwamba Yesu ni mzuri, ni mzuri kweli kweli, ni mzuri kweli, ni mzuri kweli. Acha hiyo wanaotuimbia Yesu ni mzuri, acha ile ya maneno, ile ya Yesu ni mzuri ya maneno, ile ya maneno. Mimi naisemea Yesu ni mzuri. Yaani ukisema ni mzuri, yani mwili wako kabisa, mwili wako unathibitisha kwamba kweli Yesu ni mzuri, ni mzuri kweli. Yani watu Watu wanakuona kabisa kweli Yesu ni mzuri, Yesu uliye naye ni mzuri kweli kweli, ni mzuri sana, ni mzuri, ni mzuri. Hebu ngoja Zaburi 91. Niisome Zaburi 91. Ujue kabisa Yesu alikuja ili tuwe na uzima, tuwe na uzima, yani tuwe na uzima kweli, tuwe na uzima, na uzima, na uzima. Usiopigwa na chochote, yani usiopigwa na chochote. Usiopigwa na chochote. Zaburi 91. Ngoja nisome Zaburi 91. Zaburi 91. Zaburi 91. Na ule mstari wa 7 na wa 10. Wa 7 mpaka wa 10. Anasema, hata watu 1000 wakianguka ubavuni pako, hata watu elfu wakianguka ubavuni pako, naam watu 10,000 katika mkono wa kulia, wewe hutakaribiwa na maafa. Wewe hutakaribiwa na mtu gani huyu? Mtu gani huyu? Mtu gani huyu? Daudi anasema, na alikuwa kijana, hata sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa na uzao wake ukiomba chakula. Mtu gani huyu? Mtu gani huyu? Mtaua, mtaua, mcha Mungu, mlokole huyu, mlokole. 8 pale anasema, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki, malipo ya wasio haki. 9, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. 10 anasema, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Mabaya hayatakupata wewe, mabaya hayatakupata wewe. Kuna watu walimcha Mungu, walimcha Mungu kweli kweli, walimcha Mungu si kimkumbo, walifanya ibada si kimkumbo, si kwa sababu watu wanafanyaga. Hawakufanya ibada kwa hivyo, walifanya ibada. Wengine walisema hatutatoka mahali hapa mpaka uso wako uende nasi, uende nasi mpaka uso wako utakapokwenda nasi. Wengine waliabudu, waliingia wanyonge, lakini kutoka walitoka majasiri, walitoka kama simba, walitoka unyonge uliwatoka ndani, unyonge uliwatoka. Hebu ngoja niendelee. Niendelee Misali 3, ule mstari wa kwanza. Misali 3. Misali 3 na ule mstari wa kwanza. Mtu wa Mungu, ujue tu kabisa kwamba wokovu kabisa kabisa, wokovu kabisa kabisa lazima ukubadilishe kabisa, ubadili tabia zako zote, yani ubadili kila kitu, ubadili staili ya kuishi kwako, ubadili kuvaa kwako, ubadili kunyoa kwako, ubadili maisha yako, ubadili kutembea kwako, ubadili kunena kwako, ubadili, yani ukubadili, ukubadili, ukubadili kabisa, kubadili kabisa. Sio tu ule wa mimi mwenye najua, nimeokoka, ni sheria yangu, ni sheria. Sio huo, siusemee huo, siusemee huo, siusemee huo. Misali 3, Misali 3 1 mpaka 1, mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Huyo ndo Yesu, Yesu, Yesu. Huyo ndo ukishika sheria zake, cha kwanza kabisa lazima kikufanye mzima sana, mzima sana, mzima sana, sana, sana. Hebu ngoja nisome na hiyo hiyo Misali 11, 11:8. Mzima sana, mzima sana, 11:8.
11:8 anasema, mwenye haki huokolewa katika dhiki, mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake. Na mtu mwovu mwenye haki huokolewa katika dhiki. Uho, mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake, badala yake. Mtu wa Mungu, nikushitu kabisa kwamba wokovu kabisa, wokovu kabisa, yani hujaokoka, hebu amua kweli, amua kweli kuokoka, amua kweli kabisa kuokoka kabisa. Wokovu hauna majuto, hauna majuto, hauna majuto. Lazima ukutofautishe kabisa, ukutofautishe na wapagani. Wokovu lazima ukubadilishe, ukutofautishe kabisa, ukutofautishe kabisa, yani mpaka akili yako inajua kabisa kweli kweli, ila kwa hapa, kwa hapa, kwa hapa, kwa hapa, kwa hapa watu wanajua, kwa hapa akili yangu inajua kwa kweli kwamba kwa hapa kweli nimeokoka, kweli nimeokoka, kweli nimeokoka. Huo ndio wokovu, mtu wa Mungu, huo ndio wokovu. Nimalize kwa kusema kwa kuwa hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuaja. Maranatha. Amen.